Hi guys, you know whom you are chilling with here. We are the Chills and Vibe in Christ podcast. So we have much for you today. So let us reintroduce ourselves. My name is always Oscar Masha. Guys, kuna majina nyinyi ama mna majina?
Hey, jamii. Child of God, this one.
Eh, kila time nikiedit, child of God this one.
Child of God, this one. I lazima niseme child of this one. I have to say.
I got you.
I got you, man. Child of God, this one. Furaha.
Siku moja tutaedit out child of God.
Furaha, furaha.
Sasa tuikati hiyo.
Wacha wivu wewe.
Sawa, haya.
Ujiite child of God, this one.
Tutasema jina yako.
That's my line.
Child of God this one.
Child of God, this one.
Haya, sawa.
Furaha, furaha.
Eh.
Furaha.
Umemaliza? Ama uko na majina zingine umesahau?
Hai, niko na majina mingi, niko na Joy, Gekeno.
Ah, sawa. Nyamaza.
Hujamwambia fit.
Twendeni huko.
Haya, anyway guys, chana na huyo.
Twendeni huko.
Mimi ni Ngeche. You know, your guy,
Is your boy here.
your boy, your man.
Your man.
Eh? Manze, haya, tupeleke baba.
Ah, manzee, alafu ukirealize Ani is not with us here, ako mashughuli kiasi 1 2 1 2, but mtamuona tu ako hajapotea.
Kidogo manze, nimehata yani.
So today's topic is on Christianity and modesty. Ndio unatuona hapa hivi, kutuona tumepiga maluku, how you see us is what we are talking about. Mavanza hapo hivyo,
Mimi nauliza nitapanda ndege.
mandege
Tapanda ndege
Ninapanda
na uko na
lini?
ndege lini?
ndege, unaja kupanda ndege.
Niko na ndege lakini hata sijanusa airport.
Kuna ndege na
Sijanusa. Ai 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 ai.
hizi ndege haziendangi airport.
But huwa zinakuanga na nini
Mungu akusamee leo.
Nisamee.
Nisamee. Makosa ni yangu.
makosha.
Aha.
So to start with what is modesty and relation to Christianity. So modesty basically inamaanisha how you appear, how you appearance, how you dress
Mhm.
amongst people.
Mhm.
That's what I understand with modesty. Yani vile unajieka luku zako vile unazimix pale na pale nini nini, hapo ndo unaweza elewa how modesty is.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so unaweza ongezea hapo hivyo for that.
Okay, maybe just to add on what you're saying, like just appearance, how you look.
Mhm.
Manze, unajua nowadays people just look at, yani akikuona tu hivi siku ya kwanza ashakuona huyu
Mhm. Mhm.
Mzee,
msee anakaa hivi, yani vile unapia ina resemble venye unakaanga, like who
who you are
Yeah. Who you are and everything.
you are. Yeah. So I think it also comes with character, how you appear is how people will see you.
Mhm. Mhm. Okay.
Let me tell you guys, my English today.
Hey, you English today. You know, high English today. So, so nice.
My English is just Englishing, you know? Anyways.
For me, I think modesty, it's how you present yourself. It's not only about maybe when you umevaa. It's even, how you present yourself before other people.
Yeah.
how you behave.
How neat you look.
Yeah, you know how neat you look. Unajua unaweza kuwa like unavaa nguo safi lakini kidogo shower, kidogo nywele yako, kidogo manze viatu zako uko na viatu kali but
Umesahau kuosha kamba manza.
manze ziko na matope na kunyeshi. Pia nashangaa rada. So modesty kwangu ni everything about you yani.
Yeah.
Yeah.
Bongevo nikakumbuka there's a time tulikuwa tunaenda Shags, I think. So mi nilikuwa nimedoze tu kwa gari.
Mhm.
Ai, nikaona makarao wametusimamisha, kashangaa rada.
Mhm.
Sasa tumekaa nyuma na bro, alafu kina madhe wameketi mbele.
Mm. Mhm.
They had the wanaitangwa husband and the,
The husband wife.
Husband and wife.
Hivi mbona inakuanga hivyo?
no, si lazima kwa driver.
Wanakaanga hapa mbele alafu nyinyi mnakaa na huku nyuma.
Nyinyi others.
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 Nyinyi others.
Others. Alafu tena mzae tuseme kama ni mimi na drive.
So,
Madhi anarudi nyuma, mzae anakaa hapo. Kwani hiyo kiti inakuanga na nini?
Usikimia hadi uomba ruhusa ndo nikae mbele. Nikae hapo na mzae.
Ah,
Unaomba ruhusa.
Naomba ruhusa, bana, nauliza naweza kaa mbele? Najua hapana, hiyo ni kiti yangu.
hapo ni ati hiyo kiti yangu.
Tafuta wako.
Tafuta wako akununulie gari ama mpande matatu.
Eish.
Mnapigania ile kiti ya driver ya huko mbele.
Ngojea wako. I know, ngojea wako bana.
Aha.
Anyway, so nikaona tumesimamishwa na makarao. Mpaka nikaamka. Nilikuwa nimejifunika hadi kichwa. Sasa nile unafungua na jicho moja, nashindwa, nini inaendelea huko? So kuangalia, sasa tukasimamishwa na makarao wakatuangalia nini nini. So bro alikuwa na nywele iko shaggy. Yaani ilikuwa inakaa.
Shaggy shaggy.
Sitaki kuchoma sana lakini ilikuwa inaleta, it was giving
Acha tu nisiongele.
Nakaa ameweka mafegi huko
Nitaharibu,
Zimbabwe. It was giving
ndani.
nitaharibu.
Zimbabwe. Sasa huyo askari akauliza, kijana, ni nywele bana unakaa wale watu wa
Mbona unaelekeza? Mbona hebu point na huko?
Ni huko kwako yo. Nataka nikuje kwangu.
unaona wale watu wa kitambo wa Mungiki. Basi.
Unafanana
Yaani hata tulisimamishwa hata kuangalia sura na license, alienda tu straight kwa bro.
kwa kijana
Na kijana, hii nywele mbona unakaa
Eh, ilikuwa ni huko.
na ka familia.
acha basi nitumie yangu. Na kijana, hii nywele kuna inaje?
Aha.
Niko na yenyewe appearance is very important.
Manze.
Very, very muhimu.
Yeah, true.
So nilikuwa naka I was looking at like Bible inasemaje kuhusu modesty. Like manze usivae vile utafanya watu wakutamani kimacho. Sana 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 ladies.
Yeah, true. Ladies.
Ladies and gentlemen.
Hey, manze uko pale kanisani.
Ladies in the house. Ladies
Ai!
Manze.
house.
Alafu unasikia tu madama ameingia na zinaitwa aje?
Na ulikuwa unaomba uko kwa praise and
Zinaitwa aje zile? Ni high heels.
Ai.
Ni high heels.
worship wewe ndio una
Zingine ziko extra, yeah? Alafu wamevaa nguo ingine, mpaka ulikuwa mashaa.
Masha.
Una turn tu hivi uko like,
Una turn tu kidogo hivi.
My Lord.
My Lord.
So like, be careful what you wear and how you appear for people, because you can cause people to look at you with lustful eyes without even knowing.
Yeah, true.
So like just be decent. Lakini tena hiyo kuwa decent haimaanishi ati tena uvae kama mshosho.
Mzee.
But just be decent in a way you won't cause people to lust for you.
Yeah, true, true.
Because si Bible inasema ukitamani mtu mwingine in a sexual way, that's sin.
You have already committed sin.
You have committed sin without even like doing it physically. You've just committed sin with your eyes.
Yeah, true, true.
So like we should be our brothers.
Yeah, true.
Wanasemanga hakunanga sisters, mimi nasema we should be our brothers and our sisters keeper.
Brothers.
Like look at how you appear before people. Don't cause people to sin
To sin. Yeah.
with their eyes. And yet you know you can be able to dress in a way that will not cause tension. Yeah. So I don't know what you guys are thinking about that.
So for me, I think kuna this time niliendanga, it was a kesha that ilikuwa home kwetu. So like my dad alikuwa ameita like maybe the youth leaders and some youths pia. So we were talking about, ilifika place maybe saa 9 hapo usiku, we were talking about ile we are just having a chat and a conversation ika come out like, you know, how people should wear and everything. So this lady alinibamba venye alisema hivyo, alikuwa one of the leaders. Alisema that just know like kuvaa, you know, kuna nguo za church, kuna nguo za ukiwa na bwanako. So just differentiate between like juu unaweza vaa nguo even kama a leader ama someone in church and inasumbua tu mtu. Like manze, kuna msee tu
Kweli.
Hapati amani manze.
haezi relax, anakuangalia tu hivi, maybe hata pastor ana preach pale mbele, anakuangalia hivi ako like we.
Relax. Si unaonanga mpaka ushers analetanga msee shuka. Hizo church yetu tulikuwa wanaletewa shuka.
Niko na beshi yangu.
Kuna dem fulani alikama amevaa nguo fupi, alafu akakaa hapo mbele.
Kuletwa shuka.
Kuna tu usher.
Msichana, uko mbele ya watu, vaa vizuri, usionyeshe watu don't show
Ni sawa, like don't, like, just respect people. I feel hiyo ni disrespect to pia kwa wasee. Hey, juu manze, kwanza for men, we are visual beings.
Visual beings.
Yeah.
Actually, men value women who wear decently. Like women who
Like me. Say like me.
Like Masha here. Like unaona like dem akivaa tu, like unaona umse amevaa, yani umevaa fiti, you look classy but decent.
Decent.
You get? Mse anakuona, umse akona akona respect.
Mse ako na respect at the same time anakaa fiti.
Na kuna ile level of maturity unayo kwa kichwa. Like hata vile unavaa mtu atasema kama uko mature ama you are immature or something.
Yeah, just vaa venye like mse hata akikuona like anasemanga anakuwa kama mimi, kuna wase unaweza angalia hivi church useme, by the way, ule mse uvaa fiti, like you know, like like ako ni mse ako like fashion iko side yake, but at the same time havai venye ati inasumbua msee akili, ati manzee nikikuangalia manzee naacha kuomba kwanza.
Kwa nini? Ako fashionable at
Hey.
Sumbuka mbaya.
Unaanza kurepent.
Ati hey, hey.
Unaanza kurepent, man.
Unaanza kurepent, hey, oh Lord.
Lord have mercy.
Oh Lord.
Have mercy on me.
Ama unafunga macho service mzima. Hutaki kuona majaribu.
Oh
Tunaishangaa ngeche ya kudipo ama
Hey.
Jesus, work on my mind, oh God.
nini?
The thoughts of my mind.
Yeah, like you know,
Una pia ngeche ya hard time.
unanipea hard time. Ndio venye nimesema men, kwanza men, we are visual beings. Sisi macho ni kama ina like sisi tunapenda vitu zinapendeza.
Yeah. Macho yenu ndo kila kitu.
So uki sasa tu niachie.
Manze, macho.
Unaweza vaa upendeze mahali.
Unaweza vaa upendeze mahali hufai kupendeza manze. Mbele ya watu.
Manze.
Eh?
Alafu ukiongelea hivyo manze about dressing in church.
Masha.
Nakumbuka kuna time moja manze nishaenda na like a vest. Hadi haikuwa ati Sunday service. Ilikuwa ni midweek service. Kasema kuna vest yangu fulani kali.
Kama uvae vest.
Na vest man.
Saladi.
Ulienda na vest church.
Nilikuwa na vest Bible study.
Bible study.
Mi nilikuwa naona manze si vest iko sawa.
Tamasha.
Masha vest.
Vest. Mi nilikuwa I think
Ni vest gani hizi? Zile za white.
no, si vest ya white, you know these vest zinakuanga these basketball vests hizi.
Zimeenda shule hizi.
So I could show my muscle. Hiyo time nilikuwa nimejenga jenga kiasi, ma muscle zilikuwa zimebulge.
Ama hiyo skuli umeambiwa kwamba wale wasichana wanakuja
Hiyo si class inaitwa.
I was
kuomba leo. Wale wasichana wanakuja kuomba leo. Leo itabidi wameniomba pia mimi.
manze. So I showed up with my nini manze, my vest.
Yeah.
Hiyo time manze nimeunga
Umeunga ma abs.
Oh, nasikia kwani what
bro.
Eh?
My chest.
happened?
Hiyo ndio time ulikuwa unaamka C5, C4, ni 3.
What happened right? Uliacha kuamka. What happened?
Hiyo time nilikuwa nachezanga rugby. I think it was nilikuwa na I'm just showing off. The goal was showing off my muscle man. Siwezi piga gym alafu msione muscles aje sasa. So sometimes we dress to show off like what we have.
Manze.
And we are forgetting that if we dress like that, there's someone pale apati amani anacheki, maze lakini Oscar kona muscles pale.
Anaenda kuomba anakumbuka Oscar siko na maso.
Oscar maze. Oh.
Anaenda kusema oh Lord, Oscar kona maso.
I claim Oscar.
He's not tall and dark.
I
Oh
He's
claim Oscar.
Lord.
not tall.
Unashangaa.
Not tall, dark and handsome, but he's the conqueror.
The
Unashangaa.
Lion, the
champion.
Check.
champion is here.
Unashangaa ladies wote wanaomba I claim Oscar.
I claim, I claim.
I claim Oscar.
I claim.
Kumbe ni sababu ya two muscles tu.
Oh, Father, brother Masha. Brother Masha.
Brother Masha.
Brother Masha.
So hiyo point here, you can cause a person to be and you cause someone to be a stumbling block.
Yeah, true.
Yeah.
You ukuwe a stumbling block to a person. You know, some people are young in, yani kwa faith ako young, so unaweza msababisha A sin.
Ayo,
Now kuna the verse ambayo inasema about the same stumbling, yule ambaye ana cause another fellow to stumble, anasema it's better for him to, anasema afungwe na mawe atupwe kwa nini ama atupwe kwa sea, yani huo msiani, yani ni kama ametendea vibaya huyu mwingine huyu. So it's better, yani kama it's a matter of self conscious, you see. You just examine yourself and you make sure that you work out your heart. Cheki, hii dress hii nikivaa hivi inaweza sababisha mwingine asina ama if you think you're okay with that, manze, you can just go with it. If your heart says that hii haiwezi sababisha mtu wangu, okay. Yeah.
Manze, something else about that. Manze, unajua kuna some of us, yani nguo unafaa kwenda kuimpress bwanako nazo, ndo unatuvalia pia sisi.
Manze.
So what are you even living for him?
How do you Then something else about the same.
Angoja kidogo. Best yangu aliniambia, manze, hiyo point ya kuvalia bwanako, you are walking in the street, no men wanaangalia tu sana. Kaniambia, mazee, mi demu wangu mazee akivaa hivi mbele ya watu hivi, huo ndo hivyo na mdisown manze, I will never, kama hata nilikuwa namtaka, I will end that relationship. Anasema haizi kubali, yani vitu anafaa aonyeshwe yeye peke yake, watu wengine wanaonyeshwa tu.
Mrembo, kila mtu anaonyesha.
Inakuanga public, inaitwa Resource, public resources, kila mtu anazitamani.
Yeah, public. Yeah, mazee.
Yeah, I can continue.
Yeah, pia another point nikiongezea, kuna pia we should look what we are wearing, like kitu tunavaa imeandikwa nini. Juu unaweza vaa tu kitu, like for an example, I have a real like Real life example.
A real life example. Nakumbuka.
So this day nimepewa tu hood, nilipewa tu hood from home. I didn't, ilikuwa a black hood, ilikuwa na something imeandikwa tu like hapa mbele. So I didn't check. I was just like, "Hey, hood ni kali. Hii ni hood kali manze. Hey, hood ya black."
Clad, bro.
Unaangalia, hey, hood ya black na zile Vans zangu na ile trouser yangu fulani ya black.
Nimeongeza look.
Luku unacheki, nimeongeza look on top. So mimi, so ile kulikuwa na kabaridi, nikasema wacha nivae hood, nikavaa. I was going to church, ilikuwa I think on a Friday.
We had prayers.
Yeah, we had prayers. So mimi
Yaani hata ilikuwa kitambo.
Si kitambo, ni juzi, like ni juzi tu, ni juzi tu. I have that hood home, iko home, sivangi though sahi. So mimi nimeingia tu hivi church, the first person napatana naye ni pastor na one of the elders. So mi nimeingia hapo, nimewagotea, "Habari yako pastor, uko salama?"
Uko na psych yani.
Hey. Pastor akaniambia, "Kidogo umeangalia kitu umevaa?"
Unashangaa rada.
Umeangalia kitu umevaa hapa? So kuangalia, naona, angalia, naona ni ina advertise Guinness, ile Guinness ya pombe, si ile Guinness World Record, Guinness ya
Nini kwani? Ah,
Umekwanga brand ambassador. Shangaa.
Nimeenda kuadvertise Church, nimetafuta customer church.
Church.
But anyway, yeah, unafaa uangalie manzee kitu kitu
Manzee.
Hiyo picha bana.
kitu umevaa. Hiyo picha si poa, lakini but the good thing with our pastor, he understand vitu, anaku understand probably uko umeona.
Kuna zingine zimechorwa weed. Manzee.
But actually nilienda nikaitoa hapo hapo, nikavaa jako ingine. Yeah, hata sikuingia church, nilienda kwanza kwa room kutafuta jako ingine nikavaa.
Sijui mbona inakuanga tu ni mahood. Hata mi kuna hood fulani. Ya kwanza ilikuwa imeandikwa tu devil devil devil.
Ati devil, devil.
Devil, devil, devil. Kila mahali.
Yeah.
Unaona, unashangaa hadi huwa uone.
Sikuwa ni mtu waoni, sikuwa
Bebe msee aoni. Ukiona kitu ni kali.
Ilikuwa tu beshte yangu, so nikaivaa na nikakam nayo Nairobi. Sasa ile tu kwa usiku, beshte yangu akanishow, "Kwani uliamua uende kwa Hitler ama kunaenda aje?"
Manze.
Niko mbona ndo naangalia, niko guy.
Madevo, madevo.
Kila mahali tu ni madevo, madevo, madevo.
Madevo, Madevo.
Bro, zige. Usikii nirudisha mwenyewe. Mbio, sitaka mchezo.
I think pia hizo words ziko kwa Ziko kwa like a t-shirt ama clothing, there's a way that they convey a message ama zina preach. Pia hizo zina preach.
Kweli. Kweli.
Yeah, Jumsi anasoma, wewe probably usomi, but Masha akiangalia hii hoodie yangu anaisoma akiwa penye yako.
Kama umeona. Yeah, anasoma Anasoma.
I think ndo maana hata wazazi walikuwa wanachoma manguo zingine.
Understand? Yeah, pia mimi nishaibuy t-shirt. Nimepewa tu but nilikuwa mdogo, siko like, I think 11 years, 12 years hapo hivyo. So nimeenda nimebuy t-shirt. Alafu t-shirt imeandikwa "I have no girlfriend, I have no money, I have sijui nini." Alafu hapo chini imeandikwa "shit."
Hiyo ndio ulijibuyia ama?
Hey. Mi nimeenda tu like hizo t-shirt zilikuwa zile t-shirt zimeanza kuwa like famous, kila msee anavaa.
Unaenda
Oh, kila mtu ziko na hizo writings nini.
So pia wewe unataka. So wewe umeona tu writings, umeenda mbio mbio shika. Umechill tu hivi church.
Inakupreachia tu hapo hivi.
Shit. Maze tunafaa tuangalie vitu zimeandikwa kwa nguo zetu.
Manze,
Tuangalie siku umevaa, like sometimes tunakwanga like maybe haujui, but ni poa sana kuangalia kitu imeandikwa kwa nguo umevaa. Siku wewe umevaa tu, umeenda hapo, umeanza, umeenda umeimba gikeno hapa.
Ako
Oh,
Umezama lakini
kwa spirit na unichunguze.
e Mungu. Kumbe unichunguze.
Jichunguze mwanzo.
Kwanza jichunguze. Jichunguze kitu umevaa imeandikwa nini?
I think you're preaching to Gikena.
What do you mean, guys?
I'm preaching. Yeah?
Oh,
Mnafaa kusema preach.
Preach, pastor.
guys, bana, leo mnachoma sana leo.
Preach, brother. Yeah, so guys, the next thing, hii kuvaa, kukaa poa, kujiangalia before utoke kwa nyumba, to make sure that even the perfume unatumia itasumbua watu, like
So, hapo kwa perfume.
unajua kuna msee anaweza apply perfume, mnashangaa
Hiyo ni nini?
kitu imekufia hapa round, ama ni watu walikula walipika food ikakaa wiki mzima.
Ah,
Manze, perfume zingine sijui zikitengenezwa, I don't know, ziutengenezewa si watu ama ni nini.
zingine zinafaa zibaniwe tu.
Like, hey, pia perfume unatumia, make sure it's not that it smells nice but not as strong.
Unashangaa tu mtu ana yeah.
Si kitu inasumbua. Unaweza kuna mtu anaweza apply perfume yake ikuumwe na kichwa.
Manze, you are not comfortable.
Kweli.
Like an example, kuna place suishi, kuna madam anakuanga tu hapo around. Huo madam akiwa first floor kule na uko sixth floor,
Nasikianga perfume yake.
Unaisikia?
utaisikia.
Na ileti shangwe.
Utaisikia. Na imagine ukiwa na, sasa shida ni ati haileti shangwe. That's the issue. Unaweza isikia, niko like, madam, madam, madam.
Bora kuna perfume.
So like all that, venye tunavaa, venye tunakaa, there is importance. We don't just do it. There is importance why we do it. We do it. Like now you're going for an interview. Wewe hata hujachunguza interview ni ya nini. Wewe umesema ni interview.
Ah, acha niende manze, ni kazi.
Nani? Wacha tu niende. Wewe umeamua kuvaa kimarvin, kitisho,
Unaona huu ni job.
kiragged.
Kidaget manze, na unaenda kazi ya ofisi.
Probably you are very smart.
Yeah.
You are smart, like kazi yako ni safi. But umeingia tu hivi kwa ofisi, huyu amekuja kukuuza bangi ama amekuja kufanya nini? Eh? Unashangaa, there's importance of doing that. And I want you guys to give me some of this, this importance.
Yeah.
Kenye unafikiria maybe manze nikivaa, probably this is what people will see in me. Yeah.
I think pia ina the way you dress also inaonyesha how smart or maybe intelligent you are.
You are up here.
Unaweza kuwa wewe si intelligent ama kidogo akili, but the way you will dress.
Yeah, akili you look.
Ah,
Akili yako na kuvaa yako haziletani.
reflection.
Hailetani.
Aha.
So yeah, I don't think aloud, but so I remember Eugene was saying like venye tulienda hiyo meeting and we He's actually a very talkative person, but in a good way.
Don't make me think aloud now.
But ukimuona hiyo siku alikuwa amevaa suit. Alikuwa na a very serious. Unakumbuka the first time ulikamingi church vile ulikuwa so serious, tunaona huyu msee si joker.
But then nimeacha kuvaa masuti.
Wait until you know the person.
I'll go back there.
Are you
I'll go back there. I'll go back there. Masuti hapa mtakuwa mniona na suti. I'll go back there.
So like how you dress, it gives people the first impression
Impression.
Yeah, of who you are.
of who you are.
Yeah.
So ukienda tuseme you're going for a meeting and they're just dressed casually, people will just see you casually.
A casual person.
Like you're just like you're not that important. But you're called to a meeting, hata kwa it's just a small meeting, such it's exaggerated or anything. But you go there, you're dressed smartly. Acha nikwambie, hao watu watakutafuta tena.
Yeah.
They will look for you again. Kama ukienda kwa ofisi za gavana umevaa tu hivi hivi, unaambia kama utasaviwa. Utaenda hapo urudishwe, unaenda unarudishwa, unaenda enda tu siku moja kama umevaa suti.
Number
Eh, mkubwa.
Yeah. Kubwa.
kuja,
Kubwa.
Habari yako?
kuja.
Habari yako?
Habari yako? Unaenda wapi?
Aha, parking nina hapo hivyo. Una gari?
Parking hapa. Eh, anaona uko na foot mbili.
Parking. Parking, umefika kwa gate umepanguza viatu vizuri
Talking ya
Eh, ukivaa.
hivi, watu wasione ni kama ulikuwa kwa vumbi.
ulikuwa unatembea.
Eh, bana.
Unaambiwa parking iko na hapo hivyo.
But then the way you dress, it gives you privileges.
Yes, true.
Privileges.
Very good privileges. So how you dress determines the kind of privileges you want. Yeah, so I think maybe that's what I would say.
That's right.
And I won't tell you a secret, guys. Fellow single men, please take your notebook and a pen and write this.
Write down.
Cameraman,
Take notes. Take notes.
take notes.
Unakujanga na notebook kwanza.
So,
Juu sisi we are very intelligent.
I think this one is a very powerful point, a very strong point. If you're looking for someone to marry, a life partner. Are we together, guys?
Hiyo together.
nimengoja hii.
Tumengoja hii. Hadi kameramani amesimama.
You should learn to look sharp. Look sharp, manze.
Manze.
Look.
Ya kweli.
No, girls. There's a particular lady. I feel like I should I mention her name?
Don't mention it.
She gave me this secret.
Ehe.
She told me like this, manze, if you want to like kupata demu rahisi, manze wewe present yourself nicely, manze, uvae luku yako fiti. You know, girls, ama acha niseme tu ladies.
Ladies. Sema ladies.
Ladies, they pass. You have a lady here. I think you can help me if I'm out of order.
Yeah.
Ladies, they perceive that this person is looking smart. I think he can manage my life because anakaa fiti msaizi.
Venye anakaa tu.
Amejimanage.
Amejimanage.
Amejimanage, so anaweza manage, anaweza ni manage manze.
So anaweza ni manage. Hey.
Is that true ama alikuwa ananipea jaba?
Ni ukweli, ni ukweli.
Yeah.
Confirm this story, manze.
Kweli. Mi siwezi date mtu ameparara.
You see? I told you guys, I told you. Unasikia Ngeche?
Juu kama umeparara hata mimi utanipararisha.
Nasikia. Manzi.
Siwezi kubali.
Ndio hivyo. So kama if you want to like, that's one of the way manze to attract persons manze. You just dress nicely, manake anajua will keep her life in order.
Yeah, true.
Yeah.
Pia guys pia wanacheki huyu msichana anavaa fit. At least watoto wangu watakuwa vibaya vibaya, watakuwa fit.
Nakaa fiti.
She won't be a bad example.
Yeah, true.
Yeah, true.
I leo bana.
You know, men, you're speaking very powerful points.
Yeah? Leo umekunywa nini?
Ah, manze. You know, men like, mkula nini leo? Acha tusiseme.
Ama ni ile chai ulikunywa na pale hivyo, ama tusiseme.
Acha tusiseme.
Acha tunyamazie hapo hivyo.
Msishout.
Hatuta shout.
Ah. So actually men anaangalia tu mdema hapa anacheki vile amejieka, huwa amejieka fit, at least atakuwa Disgrace ama atakuwa a stumble block to my kids. Watoi wangu obvious wataonyeshwa the right way to wear. And be a modest person, be a modest girl, be a modest gentleman. Yeah, that's being gentleman now.
No.
Yeah, true.
Smart.
Na huyo mtu pia ikwe niseme hata ukimpeleka nyumbani bana wazazi unaona
Manze watakuwa like, hey, ninaworia unutore.
huyu sasa huyu ni nani ametuletea? Huyu ndiye ametuletea.
Yeah.
Anyway, yeah.
So like for me kuna kitu moja with me, mzee wangu ameishi kunifunza kuvaa fiti. Like even anaweza kupeleka place yenye akununulia something, akikuonyesha like nataka ukaange hivi, una understand? So by the way, mkiona mimi navaa suti, like it comes from somewhere.
Tunajua
Yeah,
Yeah.
we know the root of everything.
it comes from yeah, it comes from somewhere. Like napenda suti juu mzee wangu anapenda suti, so like ikanibamba tu nikaanza tu kuvaa masuti. Like then it's good to impress.
Yeah, very good.
You know, it's good to impress. You know, like when you impress, like hata DMs zako
Napata favor hata. Bana zinaongezeka.
zitaongezeka manze.
Nashangaa, leo.
Unasikia hello, hi, hu, ha, hey.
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 Jamaa alipokea nyota juzi.
Nyota. Hebu tumalizie, nasikia director anatuambia
Sana.
Guys,
masani ya
I want to tell you one thing. Mzee, your dress,
your choice.
your dress your choice. Your dress your choice,
But
but mazee, know that what you wear mazee, kama haifurahishi Mungu mazee, unacheki, is it glorifying God nikivaa kama hivi?
manze, yeah, that's right, that's right, that's right.
Is it glorifying God?
Ujiulize ukivaa sahihi alafu Yesu akutokee.
Mazee,
Utahepa ama
Utaenda kweli?
anaweza kubeba hivi ukienda.
Utaenda kweli? Yeah.
ama utasimama here
Yeah. Utaenda kweli? Venye umevaa hivi leo.
Venye umevaa, unaweza fika mbinguni.
Venye umevaa, hebu jiulize venye umevaa hivyo leo.
hivi.
Yesu akikuja leo, tutaenda kweli na wewe?
Jiangalie.
Tumalizie baba.
Acha ni finish na hii ya mwisho.
Aha.
It's not a must ujieke suti ndo ukuwe unakaa.
Yeah, true.
Yeah,
Yeah.
Si lazima suti ama expensive clothing, just a decent one yenye iko fiti.
Sio lazima. Yeah.
you can be simple but very classy.
Decent.
Yeah, true.
Yeah.
Yeah.
So wacha tukafunge. Make sure that you come to our
Conference
Conference.
conference manze.
baba. Mnasahau na conference.
Aya. Manze nampige luku.
Mpige luku.
Mpige luku.
Sisi tunapiga luku.
Si upiga luku.
Msitone hivi.
Iko 20,
We usituone hivi.
Tuone 28, 28, 29
iko 28, 28, 29.
29, 30th.
na 30th. Na 29th tuko na worship experience manze.
Yeah.
Mukamo
Come with your dancing shoes.
Come. Asa na prako be deadly. Be deadly.
Come with your dancing SB dunk.
Manze.
Yes. Hey.
Usikuje na heels. Kama unakuja na heels, beba viatu zingine extra.
Beba two extra shoes.
Yeah.
Tukafunge wadau.
Haya. Twende.
Bye guys.
See you guys. Na mtu follow.
Na mu like.
Like.